Ikiwa ni siku mbili tu kupita baada ya Wasafi kumtambulisha msanii D Voice kuwa kama mmoja wa wanafamilia wa Wasafi. Naamini usiku huo wa tarehe 16 kulikuwepo na watu maarufu, ila usiku huo watu walienda na wapenzi wao bwana. Haji Manara tulimuona yupo na mwanamke ambaye mwanamke huyo siku za hivi karibuni inaaminika alikuwa ametoka kuachana na Dulla Makabila, na sasa mwanamke huyo yupo katika mapenzi motomoto na Haji Manara. Moja ya video ambazo zimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kuonekana kwa Haji Manara na mrembo huyo wakiwa wapo katika mikao ya kimahaba kama unavyoona hapo. Hizi ni moja ya video ambazo naweza nikasema kwa namna moja au nyingine zimemdhalilisha Haji Manara. Tunafahamu Haji Manara alikuwa yupo katika mapenzi na mrembo ambaye anafahamika kama Rushaina. Nafikiri waliachana muda tu. Kutoka kwenye Insta story ya mrembo huyo aliandika vijembe baada ya kuona video hizo za aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Haji Manara yupo na huyo mrembo ambaye siku za hivi karibuni mrembo huyo ametoka kuachana na Dulla Makabila. Rushaina aliweza kuandika kitu kama hiki hapa kwenye Insta story yake: unaweza ukahisi unaumiza watu roho, kumbe unajitia aibu. Mtoto wa Kiislamu maalim kabisa, shame on you. Kisha akaweka emoji akiwa mtu kama anamtupa kwenye dustbin hivi. Mtu mzima kisheti kama huna wazazi vile. Hija unaenda kupiga picha baada ya kufanya toba ya kweli. Astaghfirullah, mchafu hadi akili. Mwisho akamaliza na emoji za kutupa kama uchafu kwenye dustbin. Ujumbe huo aliokuwa ameuandika Rushaina kwenye Insta story yake inaaminika alikuwa amemlenga Haji Manara kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kama unavyoweza kuona hapo videos na vitu vingine vingine. Nafikiri ni hayo tuliobahatika kuwa nayo. So nakukumbusha usiache kuwa karibu na sisi, subscribe.